Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Draft Kipaji. Kama ilivyo ada, tunaenda kuangalia mchezo wa draft. Lengo letu tu kila mmoja afikie kile kiwango kizuri cha draft, kiwango ambacho akicheza mtaani unaonekana unajua kuliko 90% ya wacheza draft. Umeona? Kwa hiyo tunaenda kuangalia leo, tuliangalia meja, tukianzisha meja tunachezaje ili tushambulie. Leo tutaenda kuangalia mtu akianzisha meja sisi tunajibuje. Yaani ikiwa meja hivi, hii ndio tulioangalia, unaweka hapa hapa hapa, si ndio? Alafu huyu hapa anakuja anaweka hapa, tukaangalia hivi, aweke hivi, tukaangalia hivi, yote hizi tumeangalia kwenye video zilizopita. Sasa leo naomba twende tukaangalie mtu akianzisha meja, wewe unatakiwa ujibuje. Msisahau kusubscribe. Kadri mnavyozidi kusubscribe ndivyo ninavyozidi kutengeneza video kali kila siku. Mpaka hapa sasa hizi zinavyoongea ninajitahidi kuupload kila siku kadri niwezavyo. Kwa hiyo mjitahidi na nyie pia msubscribe. Twende moja kwa moja kwenye video yetu. Sasa mimi mchezaji ametuanzishia hapa hapa, nakata. Kicheza hapa hapa, akibana hapa kama ambavyo tuliangalia kwenye ile video, sisi tulikuwa tunabana hapa. Sasa japokuwa kibana hapa, sare zipo, sare zipo, sio inamaanisha zipo, sare zipo, ila ni ili ucheze draft ya kushambulia, weka hii hapa. Umeona, tageuza draft ikae upande huu. Umeona? Sasa ikiwa imekaa hivi, kuna wachezaji wengi. Kuna huyu anayekuja hapa, alafu kuna huyu anayekuja hapa, kuna mwingine anapiga huku, unaona, kuna mwingine anaweka hapa. Wote hawa wana mchezo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mchezo mmoja mmoja. Tuanze na huyu anayeweka hapa. Huyu anayeweka hapa, kuna wengine wanakuja huku, kija huku si anaweka hivi. Kwa hiyo kuna wengine tena ukiweka hivi anaweka hivi, umeona. Kwa sasa sai nzuri yake hapa akiweka hivi, nzuri yake weka huku, hiyo kete sahihi. Umeona hiyo kete sahihi kwa sababu gani? Hii inakuwa ina mitego. Mitego inakuwa iko wapi? Kwa sababu likiwa liko hivi, kuna anayekata huku. Umeona? Akikata hivyo na utaingia huku. Kuna mchezo mwingine anaweka huku. Lakini sasa likishakaa hivi, wachezaji wengi huwa wanachukua hiyo wanaweka hapa. Yaani 90% ya wachezaji wote wanaocheza wanaweka hiyo. Umeona? Sasa akiweka hivi, wewe unachukua hii unaweka hapa. Ukiweka hapa maana yake tayari unakuwa umeanza kufanyaje? Unakuwa umeanza kutega. Kwa sababu akija hapa unampiga hivi, anakaa huku, unapiga hivi, kaa huku, unakula kwenda hivi. Hilo goli hilo. Umeona? Mwingine akiona umempiga hivyo anabadilika. Badili ya kuja huku anaona huku si ulimpiga, baadaye kesho anakuja huku. Akija huku kumbe nako kuna mtego, unampiga hivi, unapiga hivi, unaenda hapo. Umeona? Na kwa kamba. Kwa hiyo sasa ukiweka hivi, wao huwa wanakata huku. Umeona? Wakikata hapo, wewe unatakiwa ufanyaje? Wewe unatakiwa uende huku. Umeona? Unaenda huko sababu gani? Usikimbilie kuja huku ndani, wewe nenda huku. Ukienda huku unakuwa unatega, kisha unatengeneza mazingira ya kula kete mbili za bure. Umeona? Sasa hapa na wachezaji wengi. Kuna huyu anakuja hapa, akija hapo achana naye, wewe weka tu hii. Umeona? Akisema aje hivi, wewe unamaliza hapa.
Mwisho. Akisema aje hivi, unafanyaje? Unafyatuka hapa, unakula, unakula huku, anakula, unakula. Umeona? Sasa hapo inakuwa tayari kule ushalenga mbili. Umeona? Ambazo hizo mbili akisema acheze hivi ule ule bado utapiga kiboko. Umeona? Akisema acheze hivi ule ule bado unapiga kiboko. Inakuwa limeisha hiyo mpaka hapo. Mpaka hapo inakuwa limeisha. Kwa hiyo sasa hapa tuangalie mchezo mwingine. Hapa tuseme labda anaweka hivi. Akiweka hivyo bado unaweka ile ile. Umeona? Akiweka hivi inakuwa vile vile, akiweka hivi inakuwa vile vile, unafyatuka unarudi, unakula, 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 unarudi vile vile. Kwa step zinatembea mle mle. Tunarudi kabisa. Tunarudi kabisa hapa. Sasa kuna mwingine anaweka hivi. Akiweka hiyo anaweka ile ile. Umeona? Anaweka labda hii tuseme. Akiweka hii sasa, badala ya kuweka hii, sima kwanza ulikuwa unaweka hii, sasa akiweka hii wewe unachukua hii unaweka hapa. Umeona? Haya hapa kucheza hivi ataogopa kwa sababu tunapiga mbili moja kwa moja zimenyoka. Umeona? Hapa akisema afanye hivi, unakula unapiga mbili. Unaona? Alafu yeye cheza hivi, unasonga tu kwenda kingi, anakula unakula. Nani hapo wanatoa hivi ili uchague kwenda kingi na yeye aende kingi au unacheza vipi. Sasa hapa akicheza hivi usiharakishe kwenda kingi, wewe chukua hiyo weka hapa. Anakula kule unapiga kiboko hapa, unakula hiyo. Umeona? Inakuwa kamba nayo. Inakuwa goli. Kwa hiyo tunarudi hapa. Mchezaji mwingine hapa turudi mpaka hapa. Mchezaji mwingine anachukua hii anaweka huku, umeona, anaweka pembeni. Sasa akiweka pembeni, uchukua hii mwekee hapa, umeona. Sasa hapa kuna anayekuja kupiga kati, ambao wengi wanakimbilia kupiga kati. Kwa hivyo sasa kitoka hiyo unachukua hiyo unaweka hapa, umeona. Akija hapa unapiga mixer huku ndani, unaona. Sema ale ale hivyo unakula kwenda hivi, umeona. Akisema azibe azibe hivyo unaweka tu hapa, umeona. Akisema chezaje hapa, hapa akisema aweke huku, wewe unaweka hapa, unaona.
Akisema acheze vipi? Akisema acheze hiyo inakuwa limeisha, lishaoza halina step za mchezaji za kucheza ambazo wewe labda unaweza kusema zitakusumbua. Sasa mfano labda akiweka hapa, si unachukua hiyo unaweka hapa, unaona. Akisema apige kiboko hapo hivi, wewe unakata tu hapa, unaona. Akisema aje hivi, aje huku kuzuia usiende hivyo, unapiga tu huku kiboko, unaona. Haya, akisema aombe, unasonga. Akiomba ndani, wewe unaweka tu. Akija huku sijui, wewe unasonga. Akisema aje hivi, wewe unaingia kingi moja kwa moja. Akisema aje hivi, wewe hapo unapiga piga huku, unazungusha kijiji, unaona hiyo. Kula hapo, kula hapo, kula hapa, matakwa yako. Ukitaka kule hapo uende hivi au kule hapa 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 hapa, yote tu magoli, unaona. Kwa hiyo hiyo ni goli. Haya, mchezo mwingine hapa, tunaangalia hapa hapa. Tuangalie mchezo mmoja wa mwisho ambao atacheza vipi, ambao anaweka humo ndani. Eti anaweka ndani, kitu ameshaangalia, ambao anacheza hivi. Hapo hapa ukicheza hivi anakata huko, kata huku unaingia tu. Unaona. Sasa kuna anayeziba, akiziba hapo unaweka hivi, unaona. Akicheza hivi wewe unaweka hivi, akicheza hivi wewe unaweka hivi, unaona. Inakuwa inafanyaje? Inakuwa linaisha. Akisema aweke mfano hivi, wewe si unamaliza tu huko. Ukimaliza step na wewe unamaliza step, inakuwa inaisha kwa step, kwa style. Haya, hapa mfano akiweka hivi, akiweka hivyo unamwekea tu hii hapa. Hapa hawezi akatoka, si utapiga. Kwa hiyo hapa anatoka hapa, na huku hawezi akaweka huku hawezi akaweka, si utatoboa tumbo, kwa anaweka hapa. Akiweka hapa unauka naye kiboko hapa, unacheza na mbili hivi, unamwangalia mchezaji na kweli limeisha nalo. Haya, kuna mwingine hapa anapokea, umeona, akipokea kuchukua njoo meja. Sasa hapa na wengi wanaweka hivi, akiweka hivi tunakuja tu anapiga huku, Piga huko unaingia ndani. Hapa ndani anahofia kuziba, akiziba hivi unafyatuka hivi, unaona. Kwa hiyo hapa ndani hapazibiki, hapa ndani hata kuja hivi unakula, unaona. Atakuja hivi utakula na hiyo, arudi hapo. Ukiweka hivi tazama upande huko, nimechanganya upande, amekula umekula, si ndio? Manake zamu hiyo huku okay, anaweka tu hivi, ukiweka hapa aingia, umeona, tema kula goli. Kwa staili hiyo mchezo huo unakuwa nao goli. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Kama utahitaji ngoma zingine mtatoa ushauri, tuangalie mtembeo gani na jinsi ya kucheza na kujibu. Asanteni, msisahau kusubscribe na kucomment kwenye video hizi. Nawatakia siku njema. Asanteni.